Mimi nilikuwa naomba mtu yote anayenisikiliza, anayenitazama hapa, kama kuna msaada wote wa kuweza kunisaidia, aweze kunisaidia niweze kwenda hospitali kuhangaikia na matibabu yangu hapa, na familia yangu inazidi kuteseka mpaka sasa.
Hapa ikabidi nimempeleka hospitali, kupeleka hospitali ikawa kidogo tumepata madawa, lakini hali ikawa inaendelea vibaya vibaya tu.
Na madaktari walikuwa wanasemaje bibi?
Ugonjwa ulikuwa huonekani, tumeenda kwa daktari, mgonjwa akasema ugonjwa huonekani.
Mtazamaji wa Global TV, tumetembelea maeneo ya Nzasa, Temeke, Dar es Salaam, anapoishi Andrea Mtayoba, kaka ambaye anasumbuliwa na mguu. Mguu wake umeanza kutokwa na nyama, kwa maana maumivu ni makubwa, na anasema akilala usiku maumivu ni makubwa na anaweza akakesha bila kupata usingizi kwa kile ambacho anapitia. Kaa na sisi uweze kuona nini kinamsumbua, nini chanzo cha mguu wake. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Jackson Andrea Mtayoba,
Mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Bukoba.
Pole sana kwa matatizo ya mguu.
Asante.
Matatizo yako yalianzaje mpaka mguu kufikia hali hii?
Matatizo yangu yalianza toka mwezi wa 12 tarehe 28, mguu ulianza kuvimba wenyewe tu. Kwa vimba ikabidi nilikuwa shamba kwa ninapofanya kazi zangu za kilimo. Ikabidi nirudi nyumbani kwenye familia yangu hapa. Kurudi ikabidi niende hospitali Temeke, wakanipima vipimo kama 6 hivi. Ikaonekana mguu ugonjwa huonekani, wakaniambia natakiwa ende ukafanywe operation. Wakaniuliza una bima, nikamwambia mimi bima sina. Nikamwambia basi natakiwa uwe na taslimu ya pesa kama kuanzia shilingi 800,000 au milioni 1 ili ukafanywe operation kutafuta tatizo zaidi. Mimi kulingana na pesa nilikuwa sina, nikamwambia bana, kama ndio hivi mimi uwezekano huo sina, ngoja nirudi wapi? Nyumbani, kwa sababu sina ndugu kusema kwamba labda atachangia hiyo pesa ya kuweza kulipa. Ndio ikabidi waniambie, kwa sababu alikuwa asha sign kila kitu pale, washajaza kwenye kompyuta zao, akaniambia sasa inabidi tukupe karatasi ujaze form kwamba umekubali kwa hiari yako kurudi nyumbani. Akanipa form nikaijaza ile, ikabidi nirudi tena nyumbani. Mpaka hapa ina maana nilipo huduma kiwastani sina, kiwastani za huduma za kawaida tunapata vidonge vya maumivu na nini, maisha yanaenda.
Hapa mguu unaonyesha nyama iko nje kabisa. Wakati unatoka hospitali na kushindwa kulipa hiyo gharama, ilikuwa hivi au ilikuwaje?
Pale bado ilikuwa imejaa imevimba, ilikuwa bado nyama haijanani, ilikuwa haijawa nje. Ina maana bado kipindi baada ya kurudi hapa ndio wewe mguu ulipasuka ukaanza kutoka usaha. Ndio maana mpaka unaona sasa hivi nyama ziko nje hizi.
Ilikuwaje kipindi ambacho unaona sasa mguu unapata mabadiliko mpaka kwenda kupasuka? Ulifanya nini ili kuweza kujipambania kwenye afya yako?
Mimi kujipambania nilikuwa naenda kwenye mafamasi tu, nachukua dawa za kawaida za maumivu, naenda kwenye mafamasi madogo madogo, watu wananipiga sindano za kukausha nini, ndio mpaka hivyo naendelea hivyo hivyo.
Kwa hiyo kipindi chote hicho bado hujajua tatizo hili lilisababishwa na nini mwilini kwako.
Mpaka sasa hivi sijajua tatizo lisababishwa na nini, kwa sababu sikupata uwezekano wa kuweza kupata vipimo kamili ili nijue kwamba tatizo zaidi ni nini, kwa sababu nilipoambiwa nitoe 800,000 nikafanywa operation sikuwa nayo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sielewi kilichosababisha tatizo la mguu ni nini.
Na vipi ndugu wanasemaje wanapokuona huko kwenye hali kama hii, na umesema una mke na una watoto?
Hapa mimi na mke na watoto wawili, mmoja yuko form 4, mmoja yuko darasa la 4. Ila sina ndugu zaidi wa kutoka naye tumbo moja ambao yuko mjini hapa wala kuweza kunipa msaada wote. Zaidi mtu akija hapa akionia huruma nipa 2000, 5000, 10,000 ndio naweza kupata kununua dawa ili niendelee na maisha.
Nini sasa kifanyike? Mguu unazidi kuchachamaa kwa maana ya kuzidi kwa maumivu ukiangalia, lakini pia inazidi kutoa nyama ndani ya mwili wako. Unadhani ni kitu gani ambacho unakihitaji kwa sasa ili uweze kupata matibabu na urudi kama mwanzo?
Mimi ningepata msaada wa kuweza kwenda hospitali. Nikipata hiyo pesa naweza nikaenda hospitali niweze nikufanya uchunguzi zaidi kuelewa kinachonisumbua ni nini. Mpaka sasa hivi sijajua kinachonisumbua ni nini, kwa sababu mguu unazidi kuharibika, pesa sina. Ningepata msaada wote watu kunisaidia nipate pesa ya kuweza kukimu kuweza kwenda hospitali kupata matibabu.
Vipi mke wako anasemaje kuhusiana na haya maradhi ambayo unaumwa? Umesema una mke, yeye yupo, lakini ndio ndugu yako hapa Dar es Salaam na ndugu zako wengine wako mkoani. Labda mmetoa taarifa kwa wao waliokuwa mkoani kuona jinsi gani wanaweza kukuchangia na ukaanza kupata matibabu?
Mimi mkoani na dada yangu mmoja tu, na dada yangu waga na ugonjwa wa pressure. Kwa Kwa hiyo hana uwezo wa kuweza kusema nipe msaada wa aina yoyote. Inshallah taarifa nazo, ila uwezo wa kuweza kupata pesa hana. Mke wangu naye na watoto kama hivyo na kusoma mpaka sasa hivi hivi unakuta siku zingine hawaendi shule, nauli za kwenda shule hawana. Hela zingine nakuta kama hivyo ni matatizo, kama jana na leo hawajaenda shule, tatizo ya nauli. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinanikumba.
Pole sana.
Asante.
Na wewe ndio baba wa familia na umetuambia hapo awali kabisa kazi zako kubwa zilikuwa kilimo. Vipi sasa hivi? Labda ulikuwa na shamba lako, ulikuwa unafanya vibarua kwenye mashamba.
Nilikuwa na shamba langu, nilikuwa nimeandaa shamba kwa ajili ya kupanda mpunga, nilikuwa nimeandaa shamba kwa ajili ya kupanda ufuta mwezi wa pili. Lakini kutokana na hali halisi ilivyotokea, mpunga nilikuwa sijaanza kupanda ndio ikatokea matatizo haya. Kwa hiyo ufuta na nyewe sikubahatika kupanda mpaka leo. Kwa sababu mpaka sasa hivi ni mwezi wa 4 niko ndani hapa.
Na vipi sasa hayo mashamba yako?
Mashamba yangu yatakuwepo na maana itakuwa ni majani yameota tena upya, kwa sababu kuwezekana kuyaendeleza hakuna.
Na kilimo hicho huwa unafanyia wapi wewe?
Mimi kilimo hicho nakifanyia maeneo la Mkuranga katika kata ya Mkamba katika kijiji cha Mgoi.
Na mashamba ni mali yako mwenyewe. Kwa nini usiyauze mashamba ili uweze kupambania afya yako?
Kwa mashamba kulingana na hali ya kijiji kilivyo kule bado maendeleo hayajakuwepo. Kwa mfano sisi wakati tunapewa maeneo yale tulikuwa tunagawiwa kwa mgongo wa kijiji, unachangia shilingi 5,000 na kabidhiwa shamba. Kupata mtu akusema umuuzie eneo la hela ya kuweza kujikimu hamna.
Na vipi mke, mnapokuwa mnazungumza na anakuona upo kwenye hali hii na wewe ndio baba kichwa wa familia, hapa mmepanga au ni nyumba yenu?
Tumepanga.
Anasemaje mke?
Ana la kusema, ashaona maisha ishakuwa magumu kama hivi, na maana tunasaidia na majirani kama hivi, ikitokea siku hiyo mtu kaja na kilo na unga, kaja na mchele, maisha yanaenda. Hamna jinsi, tutafanyaje?
Maradhi ndio kama hivi, nikikuona naona kabisa kwamba unapitia hali ngumu sana. Inakuwaje kipindi cha usiku? Kwa sababu kutembea nimeona unatembea kwa shida sana.
Mimi hapa kutembea kwa kweli ndani sitoki. Choo changu ndoo, kujua ndoo, kulala usiku nakuta wakati mwingine mguu unauma sana, wakati mwingine silali, naweza nikakaa hata usiku kucha bila kulala usingizi. Yaani sipatake usingizi, ni mara chache sana. Mpaka labda nimeze vidonge vya usingizi niweze kupata usingizi, lakini tofauti na hapo silali.
Ulijaribu tena kurudi hospitali ya Temeke kuona jinsi gani wanaweza kukusaidia kuokoa maisha yako, kwa maana ya afya yako kuja kuimarisha tena?
Sikuweza kurudi kwa sababu aliniambia nipate pesa ndio niende. Sasa sikupata pesa niende, ningeendaje? Na hela sijapata, walioniambia nitafute.
Kipindi ambacho umeambiwa hauna bima na huwezi kutibiwa kwa sababu ya pesa ambayo ulikuwa inatakiwa pale uliyoitaja hauna, ulikaa kipindi gani mpaka hali imefikia kiasi hiki?
Na niliporudi hapa baada ya kutoka hospitali nilikaa kwa muda wa siku kama 18 ndio nyama zikaanza kupasuka. Kaanza kutoka usaha ndio nyama zikaanza kuonekana. Kama siku 18 hivi.
Ukuwahi kushangaa kwamba hali inayokutokea sio hali ya kawaida, kupata hofu na kujua jinsi gani unaweza kujipambania japo hauna pesa?
Hofu niliipata, lakini kwa sababu nilipohangaika uwezekano ukawa bado ni mdogo, ikawa hamna jinsi, nikawa nakaa tu namshukuru Mungu itakavyotokea hivyo hivyo, kwa sababu nilikuwa sina jinsi.
Vipi majirani ambao walikuwa wanakuona sasa hali ikiwa inabadilika na hali mpaka imekuja kuwa hivi, nao walikuwa wanasemaje? Labda kama kwa ushauri, kwa msaada, walikuwa wanasemaje?
Majirani wote walikuwa wananishauri, lakini sasa wanaonishauri ni sehemu ya pesa vile vile. Kitu ambacho kwa walikuwa wananishauri sasa kunishauri kwa maneno, pesa hamna. Kwa hata ukishauriwa kama huna nyenzo utafanyaje? Ushauri ulikuwa ananipa kweli majirani. Lakini sasa ulikuwa unakuta ushauri anaonipa sina pesa ya kuweza kufanyia kazi.
Na ni dawa gani ambazo ulikuwa unakunywa sasa, zile ambazo ulisema kwamba ulikuwa unaenda unachukua dawa na unakunywa kwa ajili ya maumivu?
Hapa kuna dawa, kuna vidonge nilikuwa nanunua kutoka pharmacy za maumivu. Wakati mwingine kuna nesi nilikuwa anakuja ananichoma sindano ya maumivu. Na kuna dawa alikuwa ananichoma choma kwa ajili ya kukausha. Nikipata pesa naenda kununua chupa ya nani ya dawa, wanakuja wananichoma sindano hapa ili kupunguza maumivu na kuweza kukausha kidonda, lakini bado ikawa ni hali inaendelea kuwa vile vile. Yani sikuona faida yote ya sindano hizo kuweza nilikuwa nanunua kwa hela ndogo ili mradi niweze kutibu, lakini haikuweza kusaidia kitu mpaka sasa hivi. Na hali inazidi kuwa mbaya zaidi.
Watanzania wanakuona, wanaguswa. Hata mimi hapa nimeguswa na wewe jinsi ambavyo hali ilivyo. Ulisema mara ya kwanza mguu ulikuwa umevimba sana, sasa hivi mguu umepungua kabisa na unaendelea kulika nyama.
Umevimba sana, yani ulikuwa umevimba kiasi cha kwamba hata swala libariki. Kwa umevimba sana. Sasa hivi ndio unaona umepungua, lakini nyama zinaendelea kulika, ijapokuwa umerudi kwenye saizi ya kati.
Na bado hujapata vipimo kujua ni tatizo gani ambalo linakusumbua kwenye mwili wako.
Mpaka sasa hivi sijajua kinachonisumbua ni nini, kwa sababu vipimo nilivyopima mara ya kwanza waliniambia ugonjwa huonekani. Ila sema walipokuwa wanataka nifikishe ili nifanye operation, sikuweza kuwa na pesa hizo. Kwa hiyo sielewi mpaka sasa hivi kinachokula mguu ni nini.
Vipimo vinaonyesha kwamba ugonjwa hauonekani. Nini ulifanya na maumivu bado yalikuwa yakiendelea kwenye mwili wako?
Kuna mganga aliletwa na shemeji yangu, akaja akaniangalia hapa, akasema ataleta dawa.
Mganga ukiwa na maana gani?
Mganga wa kienyeji yani. Alipokuja hapa akakiangalia, akaondoka. Kesho yake akaleta dawa. Hizo dawa nimezitumia kama siku moja, mganga alipoondoka hakurudi tena mpaka la leo. Halafu tena akaletwa tena mganga mwingine vile vile, akaja akaangalia, lakini akasema bwana, hii sababu mimi si nimetafiti, lakini sioni ugonjwa wenyewe uko upande gani. Kakuuliza kuhusu kama labda kuna mazingira ya kishirikina na nini, akasema mimi siyaoni, na yeye akaamua kuondoka. Kwa hiyo toka hapo sijaleta mganga tena mwingine,
Na hujarudi kabisa hospitali
na hospitali sijarudi tena.
sababu ya hicho kiasi cha pesa.
Mimi
Unatamani kuambia nini watazamaji wa Global TV ambao wanakutazama na wamekufikia nyumbani sasa hivi hapa, ili kuweza kupaza sauti, kama kuna yoyote unaweza kukusaidia akusaidie. Hebu zungumza na Watanzania wenzako.
nilikuwa naomba mtu yote anayenisikiliza, anayenitazama hapa, kama kuna msaada wote wa kuweza kunisaidia, aweze kunisaidia niweze kwenda hospitali kuhangaikia na matibabu yangu hapa, na familia yangu inazidi kuteseka mpaka sasa.
Kama mtu anataka kukusaidia, akusaidie kwenye namba gani?
Na namba ya Airtel ambayo inaanzia na 0693 111 520.
Jina linatoka nani?
Jina nimesajili kwenye line kitambulisho cha shemeji yangu, natoka Isaka Kawambwa.
Irudie tena namba.
0693
0963
0693 693
0 0693
111
111 520.
520.
Na jina linatoka?
Isaka Kawambwa.
Jina ni Isaka Kawambwa. Pole na matatizo.
Shapoa.
Huyu mgonjwa Andrea uko naye vipi?
Huyu mkwe wangu
Haya maradhi ambayo anaugua ya mguu yalianza vipi bibi, kama unajua?
ulianza tu kwa kuwashawasha ukaja kujaa kwa dakika moja.
Na mlichukua jukumu gani kama watu wa karibu ili kuhakikisha kwamba isingefikia hali kama hii?
Mtu mwenyewe alikuwa peke yake, alikuwa shamba kwa vijijini. Mpaka kuja hali kwa mbaya tena ndio naletewa na hali ishakuwa ishabadilika.
Nini sasa mlifanya baada ya kuwa hali imebadilika na amekuja hapa?
Kuja hapa ikabidi nimempeleka hospitali, kupeleka hospitali ikawa kidogo tulipata madawa, lakini hali ikawa inaendelea vibaya vibaya tu.
Na madaktari walikuwa wanasemaje bibi?
Ugonjwa ulikuwa huonekani, tumeenda kwa daktari, mgonjwa akasema ugonjwa huonekani. Ikabidi atakafanya operation, lakini nimeshindwa, uwezo wangu ni mdogo, pesa sina.
Na ilikuwa inatakiwa kiasi gani hapo hospitali?
Ilikuwa inatakiwa 800,000. 800,000. Na mimi sina uwezo huo na wote.
Inasemekana kwamba alirudishwa kwa maana ya kukosa pesa, kuja kutafuta pesa ili arudi hospitali. Kipindi chote hicho bibi, mlifanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba mnapata pesa na kurudi tena hospitali na kujua tatizo lake ni nini?
Kimazingira uwezo wa kuingilia kutafutia hela nilikuwa sina, kwa sababu na mimi ni mtu mzima.
Kwa hiyo hakurudi hospitali.
Tukawahi kurudi tena, tukawa nafanya utaratibu hapa hapa tu.
Ni utaratibu gani ambao ulikuwa umeufanya hapa hapa?
Nikipata hela na kwenda kumuita chukulia dawa na kuja namletea, nachukua kidonge na namletea, ndio uwezo wangu nilikuwa naufanya.
Unatamani nini kifanyike ili hali yake imarike kama mwanzo? Maanake sasa hivi inaonekana kwamba hali inazidi kuwa tete, kwa maana nyama zinazidi kuisha kwenye mguu.
Nataka msaada tu nisaidiwe kwa binadamu wenzangu.
Msaada wa namna gani unaohitaji bibi?
Msaada kama wa kipesa, kwa sababu mimi sina uwezo wote wa kutafuta, na hali yangu kama unavyoiona na utu uzima.
Vipi sasa wajukuu wako na huyu baba ndo amekaa ameketi chini, wanaishije?
Wajukuu ndio hivyo, riziki ikitokea watu tunasaidiwa, kaleta mtu papai, kaleta ndizi, kaleta chungwa, anakula kwa kudura zake mwenyewe Mungu.
Lakini kwa mimi uwezo sina, kwa sababu sina baba la mama la kaka la ndugu, niko kama mtu tu ninasaidia na watu.
Na vipi mke wake Andrea yuko wapi?
Mke wake Andrea ameenda msikitini.
Bibi anazungumza hapo na tumemsikia kinaga ubaga kile anachokizungumza. Wanachohitaji zaidi ni msaada ili Andrea apate kwenda kutibiwa na aimarike ili aendelee na mapambano na kuipambania familia yake. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.